Ndugu msikilizaji na mtazamaji, karibu katika TAMCARE TV Online, TV ambayo tunatoa mafunzo mbalimbali ya ndoa, familia na malezi. Natoa mafunzo bora na ya viwango kabisa. Usisahau kusubscribe na kulike ili uwe wa kwanza kupata mafunzo haya. Na leo tutazungumza kwa kifupi mada inayohusu umuhimu wa kusikiliza. Umuhimu wa kusikiliza. Unajua, kupata muda wa kumsikiliza mtu mwingine ni zawadi ya thamani. Ni zawadi ya thamani. Na unajua watu wengi wanajua kuongea, lakini watu wengi hawajui kusikiliza watu wengine. Na mara nyingi watu wana shughuli nyingi. Wakati mwingine tunakuwa na shughuli nyingi, unakuta mwingine yuko busy na simu yake, yuko na shughuli zake, kiasi cha kushindwa kumsikiliza mtu mwingine. Na mtu mwingine unaweza kukuta huku anafanya shughuli zake, huku anakusikiliza, huku anashughulika na simu yake, huku anakusikiliza. Na nimeona ni muhimu tuangalie swala zima hili la umuhimu wa kumsikiliza mtu mwingine. Ziko faida zinazotokana na kusikiliza watu wengine. Kwanza, kusikiliza mtu mwingine au kusikilizwa ni sehemu ya tiba. Unapomsikiliza mtu mwingine, anapozungumza na ukamsikiliza, anajisikia vizuri katika nafsi yake. Lakini jambo la pili, tunaposikiliza watu wengine, unampa ujumbe yule mtu kwamba wewe ni mtu unayejali. Unapotoa muda kumsikiliza mtu mwingine, maana yake ni kwamba mtu yule anapata ujumbe kwamba unamjali, na mtu anajisikia vizuri kwamba unamjali. Lakini jambo la tatu, unapomsikiliza mtu mwingine kuna kusaidia kuwa karibu naye. Kusikiliza watu wengine kuna kusaidia kuwa karibu nao, kwa sababu kusikiliza mtu mwingine ni mawasiliano pale yanaendelea. Kwa hiyo unakuwa karibu na mtu. Lakini umuhimu mwingine wa kusikiliza mtu mwingine ni kwamba unapomsikiliza mtu mwingine, ile inakusaidia kwamba kumfahamu mtu yule vizuri zaidi. Unamfahamu anachofikiri, unafahamu hisia zake, lakini pia unafahamu mahitaji yake, unafahamu matamanio yake. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kumsikiliza mtu. Usimpuuzie mtu, msikilize. Tenga muda kumsikiliza mtu na mumsikilize kwa makini, kwa sababu unapomsikiliza mtu faida iko kwako wewe unayesikiliza, lakini pia faida iko kwa yule anayesikilizwa. Kwa sababu utamfahamu vizuri, huyu ana mahitaji gani, hisia zake zikoje, matamanio yake ni yapi, lakini anafikiri nini. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kusikiliza watu wengine. Lakini umuhimu wa kusikiliza watu wengine ni kwamba unapomsikiliza mtu mwingine ni ishara ya kwamba huyo mtu ni muhimu. Unapomsikiliza mtu mwingine maana yake unapeleka ujumbe kwa yule mtu kwamba ni mtu muhimu, na usipomsikiliza maana yake unaona yule mtu sio muhimu kwako. Kwa ndio maana umsikilize. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kusikiliza watu. Unapomsikiliza mtu ni ishara tosha kwamba unaonyesha na unatoa ujumbe kwa yule mtu kwamba wewe ni mtu muhimu. Lakini jambo lingine ni kwamba tunaposikiliza wenzetu tunatoa ujumbe kwamba wao ni watu tunaowaheshimu. Unapomsikiliza mtu mwingine maana yake umemheshimu. Umemheshimu. Kwa hiyo ni muhimu tupende na tutenge muda kusikiliza watu wengine. Tusipuuzie, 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 tusipuuzie watu. Ni muhimu sana katika maisha yako kujenga utamaduni wa kusikiliza watu wengine. Kuna faida kubwa na kuna umuhimu mkubwa. Na Mungu akusaidie ili uwe msikilizaji wa watu. Usipende wewe kusikilizwa tu, maana kuna watu wanapenda kusikilizwa wao tu. Lakini pia kadri unavyopenda kusikilizwa, lakini na wewe upende kusikiliza watu wengine. Na Mungu akusaidie.